Hebu niambie, unadhani klabu ya Young Africans inaweza kavuka hatua ya makundi na kuingia robo finali?
Wewe unafikiri engineer ana akili?
Eh?
Wewe unafikiri engineer ana akili? Engineer ana akili?
Eh.
Hadi ameitwa engineer vile, afikiri ana akili yule? Yule kaangalia kikosi chake, kaangalia timu yake, akasema timu yangu inaweza kufika makundi. Sio robo finali.
We.
Serious.
Kabisa ni.
Ana akili yule. Wewe unafikiri mtu anatoa idadi kabisa, mimi timu hii ikifika makundi as target yetu, basi yule ana akili yule.
Wewe bwana wewe.
Ikifika robo Yanga finali, klabu bingwa robo finali, mimi hapa mimi Abdul Mateleka mimi naenda kufagia pale Jangwani.
Eh, eh. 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 Wewe bwana wewe.
Ikifika robo finali klabu bingwa hii, mimi nafagia pale Jangwani.
Eh. Eh. Wananchi wanakusikia bwana.
Wanisikia wananchi, naenda kufagia Jangwani.
Ikifika Young Africans hii robo finali CAF Champions League Jangwani pale kwenye ofisi zao
Naenda kufagia pale Jangwani. Naenda kufagia Jangwani pale mbele pale, nafagia pale mbele.
ukafanya usafi pale.
Nafagia pale mbele huko nimevaa nguo ya Yanga.
Wewe bwana wewe.
Usafi wangu pale mimi naondoka zangu.
Hii Yanga hii.
Lakini engineer ana akili.
Eh.
Na akasema target yangu kufika makundi sio robo finali.
Ah?
Yaani kufika makundi ndio target ya engineer. Baada ya kuona kikosi chake cha sajili, kwamba kikosi hiki mwaka jana kimefika wapi? Na mwaka huu nikisema natafuta nusu nitakuwa muongo.
Hebu rudia kwanza hadi yako vizuri. Unajua wananchi wakuelewa kusikie. Ili atakapotokea isionekane kusema oh, ilikuwa sio clip ya kwangu. Hebu tuambie.
Mimi nakwambia hivi, engineer amekwambia target ya Yanga leo, target ya wananchi kufika makundi.
Eh.
Ndio target ya wananchi, kufika makundi. Sawa? Kwa sababu ana akili sana engineer. Mimi ndo nakwambia sasa, wakifika robo, wakavuka makundi wakaingia robo, mimi hapa naenda kufagia pale Jangwani.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo ina maana huyu kocha atashindwa kuifikisha Young Africans hatua robo finali?
Kwanza afiki huko, sikukuu hayupo, nishakwambia.
Wewe bwana wewe.
Atafikaje huko? Pengine ashakuja mwingine hapa.
Ha?
Yaani usitegemee kama yeye anaweza kaenda mpaka makundi huko sijui. Anaweza akaja mwingine hapa na makundi akaenda kuitafuta robo. Sasa hapo ni kuitafuta robo hapo. Nasikia nje ndani arudi nyumbani.
Kwa hiyo Young Africans wakifika hatua robo finali, wewe wakufuate, wakupeleke Jangwani, wakubadilishe jezi, ufanye usafi.
Ya Yanga nifanye usafi pale mbele.
Eh bwana. Kwa nini umepata uhakika kuzungumza maneno kama hayo bwana?
Sasa mwenyewe anakuambia makundi. Wewe kwani useme afike robo?
Ni mwenyewe?
Kaza makundi target.
Ah?
Kama target makundi, ndio mimi nasema wakichomoza robo.
Eh. Ukafanya usafi Jangwani.
Wako usafi jamani.
Wamekusikia wananchi bwana.
Wacha sikie tu.
Wamekusikia huyo.
Wayanga hiyo usajili.
Wanafuata bwana.
Unajua juu kuna majanti huko. Hiyo sio shirikisho hiyo.
Eh?
Hiyo sio shirikisho, labda utaangukia chini kutakuwa timu za kina Sekeme Mosa sijui Lipuli sijui nani. Kule kuna majanti ambao wana mpira wao.
Eh.
Kuna watu wamesajili bilioni 100, bilioni 1.5 wamesajiliwa kwa juu huko. Kama kina Mabululu huko. Huko yani kuna wakubwa watupu huko.
Eh bwana, swali jingine hapa nataka tulifahamu jibu lake kutoka kwako. Ikitokea msimu huu Young Africans na Simba mkapangwa kundi moja, kombe la klabu bingwa barani Afrika, mpo kwenye kundi moja. Eh bwana, hali itakuwaje?
Sasa hapo ndio utamjua Simba kwenye akiwa na winda kimataifa anakuwaje. Yaani hapo utamjua Simba sasa. Kwenye michuano ya klabu bingwa ndio utamjua Simba ni nani. Yaani Simba anayekuja mbele yake awe Yanga awe nani, yaani utamjua Simba ni nani michuano hiyo.
Yaani
Sio huku Tanzania.
lakini kwenye ligi wamewafunga bwana.
Nimekuambia hivi, kwenye michuano ya Afrika Simba hanaga mchezo, hanaga udugu, hana urafiki.
Eh. Kwa hiyo mkipangwa kundi moja na Young Africans, wewe bwana wewe.
Tunafyeka nje ndani. Simba hana urafiki mchezo kimataifa. Wewe usichezee. Lidude likubwa Afrika. Usilichezee. Kapigwa mtu hapa ana mtaji ndani wa bilioni 1 na amepigwa hapa. Simba triple ilifanywaje hapa? Libya. Walipigwa na mtaji wa bilioni 1.
Kwa hiyo ngoja, kwa hiyo nataka kunihakikisha kwamba mkipangwa na Young Africans kundi moja mnaifunga Yanga?
Nje ndani tunapiga klabu bingwa. Nje ndani klabu bingwa tunapiga nje ndani. Sababu kule hakuna unafiki. Hakuna chupri chupri kule juu kule.
Ikitokea nyinyi mkafungwa itakuwaje hapo?
Haijitokei. Tumekuambia tunasajili kikosi cha kwenda klabu bingwa finali. Sawa? Kwa hiyo hakuna kutuzuia hapo kati. Hakuna kutuzuia. Sisi watu wa robo robo, si watu wa nusu nusu, si watu wa makundi, ni watu wa finali. Sasa kama watu wa finali, kwa nini aje mtu atoke pembeni tu kakalewa pombe zake haja tuzuie sisi? Nani mwenye uwezo wa Afrika?
Ah bwana wewe.
Nani mwenye uwezo wa Afrika? Kaja kuna matogo yake kienyeji haja tuzuie sisi. Nani mwenye uwezo wa Afrika? Hakuna. Si Ali, si Mamelodi, si nani, hawezi kuzuia sisi tusiingie finali. Kwa Simba hii unaiona hii.
Kabisa ni.
Target ya Simba ni kuchukua ubingwa. Sawa? Target ya timu ndogo kufika makundi, hatua za awali. Wanarudi nyumbani. Sawa?
Kwa hiyo target sisi ni kufika nini? Final.
Kwa hiyo hata kama kipango na Young Africans lazima mfike
Tunapiga nje ndani.
hii ya kina Pacome,
Hiyo akina Mzuize akina Esa wenyewe. Sisi hatuangalii mpaka, hatuangalii nani.
ya kina Conte,
Tunaangalia tunacheza nini na mechi gani na ligi gani. Tunachoangalia sisi, hatuangalii mtu, tunaangalia ligi gani.
ya kocha Romain.
Tena huyo kabisa watamkuta kwa Bakola. Yaani tukipangwa na Yanga anafuza Bakola huyo.
Ah.
Tunapiga nje ndani sisi. Yaani Simba kimataifa, sababu sisi leo tumekuwa wakubwa Afrika kwa sababu ya michuano ya Afrika. Hatujakuwa wakubwa kwa sababu ya ligi. Sawa, ligi tumecheza miaka mingapi? Toka timu imezaliwa tunacheza ligi hii. Hamna, hatujai kutoka sisi. Lakini miaka 6 hii iliyopita juzi hapa, baada ya Moku kuja kuwekeza Simba, kusimamia Simba hadi Simba leo ndo inaonekana Afrika.
E bwana, kuna ushindani kidogo hapa kuhusiana na wachezaji wawili. Kuna kiungo wa katikati mkabaji ndani ya klabu ya Simba Yusuf Kagoma na mchezaji huyu ambaye umemsajili Young Africans Musa Balla Conte. Watu wanajiuliza nani anamzidi mwenzie uwezo? Hebu tuambie.
Musa Balla Conte na Yusuf Kagoma.
Na Yusuf Kagoma
Yusuf Kagoma wa Simba, Musa Balla Conte alikuwa kipindi hicho alikuwa, sasa hivi ipo.
Satisfaction yuko Young Africans.
Sasa wakati ipo kule kwao walipomchukua Yanga, sawa, alikuwa anacheza dimba la kati, si ndio? Kagoma anacheza dimba la kati wapi?
Simba.
Simba. Hizi timu mbili zilikutana. Zilivyokutana hizi timu mbili, nani aliyemzidi mwenzie? Kati ya Simba kwa maana ya Simba na
Kwa maana gani yani? Satisfaction.
CS Sfaxien, nani aliyemzidi mwenzie?
Yani kumzidi kwa matokeo kwa nini?
Kumgonga mwenzie.
Simba alimpiga yule nje ndani.
Ehe, wakati Simba anampiga yule nje ndani, katikati Simba alikuwa nani?
Yusuf Kagoma.
Sfaxien katikati alikuwa nani?
Musa Balla Conte.
Je, alifanya nini? Wajibu liko wazi tu. Alipigwa nje ndani wakati Conte kwa kati, huku na kati Kagoma. Je, alifanya nini Conte kwa Kagoma? Na ule mziki wewe uliuona wa Kagoma pale, uliuona ule mziki. Mpaka aliomba maji yule.
Ah.
Aliomba maji. Unajua anaenda ameenda kuomba maji kwa kocha lake, aenda nje kuomba maji.
Kwa hiyo unamaanisha nini sasa?
Kagoma ni zaidi ya zaidi. Na ndio maana akapigwa nje ndani timu yake. Hata kama alipigwa timu yake nje ndani, hata akija Yanga hapa atamzuia nani? Kuna lipi jipya?
Kwa hiyo ina maana Yusuf Kagoma ana uwezo mkubwa kuliko Musa Balla Conte.
Ana uwezo mkubwa Afrika. Afrika. Ana uwezo mkubwa Yusuf Kagoma. Afrika. Simtajie Tanzania peke yake. Afrika. Kwa sababu timu tulifunga Simba sio timu ya Tanzania ile, ya Afrika.
Kwa hiyo hawa wanaomshindanisha Yusuf Kagoma na Musa, lakini wanasema Musa Balla Conte hajacheza ndani ya Young Africans.
Wameamka usingizini, walikuwa wamelala hao. Nasema hivi, Yanga umemkuta wapi yule?
Satisfaction.
Si kwa sababu alicheza kule, wakamwona anafaa. Lakini sisi tunamuona hafai kwa sababu tumewapiga nje ndani. Na Kagoma huyo akiwemo. Nje ndani tumewapiga. Hawafai. Ndio maana sisi tulikuwa tumeboost. Tunamtaka tunarudi. Kama vile ndoano inamtaka samaki. Samaki anataka chambo, tunatoa, tunapeleka, tunatoa, tunapeleka, tunatoa. Wakaboost wakajaa. Walipojaa kwa heri. Waongeze mizigo kuingia makundi. Sio finali au robo finali.
Ah?
Kagoma ni bonge la sabido pale kati. Ndio maana Simba hajamwacha. Kaachwa ngoma uje pale. Mbona bado yupo?
Kwanza kuniambia Young Africans wanaweza wata?
Watamkumbuka Aucho. Watamkumbuka Aucho. Mimi nakwambia sasa hivi watu wa Yanga wepesi kubadilika, wagumu kukubali.
Wewe bwana. Wepesi?
Kubadilika, ila wagumu kukubali. Sasa mimi nakwambia Yanga sasa hivi yule pale Conte nani yule? Yule watamkataa, watamtaka Aucho.
Au huyo anaondoka?
Huyo aliondoka watamtaka.
Watamkataa wala Musa Balla Conte?
Watamkataa huyo. Bosi upo hapa mtangazaji? Si upo. Ligi zinaanza shuhuda tu hapa. Wewe upo utaona. Watamkumbuka Aucho.
We.